Ali Juma Makoa. Sasa namuita Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo aweze kuchangia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Nami nichukue fursa hii kwanza kwa kuanza kwa kuwatakia kheri Waislamu wote ambao wapo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu atupokelee funga zetu na dua zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kupongeza uwasilishaji mzuri wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia niwapongeze vijana wenzangu hawa, waziri pamoja na manaibu waziri wote wawili. Ni vijana wachapakazi, na mimi nasema upele umepata mkunaji. Kazi kubwa kwenu ni kuingia field, kuto kukaa ofisini. Njoeni mtukute kule Singida Kaskazini, muone kazi nzuri tunayoendelea kuichapa kule, ambayo kwa kimsingi inatokana na uwezeshaji ambao nyinyi mnaufanya huku wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima ya kipekee naomba nichukue fursa hii kuwasilisha shukurani na pongezi nyingi za wanajimbo la Singida Kaskazini kwa fedha nyingi walizoletewa kwenye utekelezaji wa miradi ya yale mabilioni tunayosema ya Samia. Nashangaa watu wanasema fedha za Uviko, zile sio fedha za Uviko, yale ni mabilioni ya Samia. Naomba hilo lirekebishwe. Tumepata fedha nyingi ambazo zimetuwezesha kujenga madarasa 67 shule shikizi pamoja na sekondari. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wanafunzi wote wameripoti shule kwa mara moja, kwa awamu moja, tena wakiwa wamekaa kwenye madawati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata madawati zaidi ya 2500. Sasa haya kwa mwaka huu hata wazazi wamehamasika kuwapeleka watoto wao shuleni. Manake watu walikuwa wanahamasisha watoto, bwana msiende shule, mtoto anafaulu lakini anaambiwa usiende shule kwa sababu mzazi anabanwa kwenye michango. Lakini kwa mwaka huu kwa haya mabilioni ya Samia haya, kwa kweli tunapaswa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na serikali yake, matrilioni ya fedha. Lakini kwa mazingira hayo wananchi wa Singida Kaskazini wameniomba nije hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nije na zawadi kwa Mheshimiwa Rais. Wamesema wanampa Rais zawadi ya dumu 10 za asali, wanampa mafuta dumu 10 za mafuta ya alizeti, lakini wanampa na kuku 50 wa kuku wa Singida, kuku wa kienyeji, ili wakati anakula supu hii ya kuku wa kienyeji huku anawafikiria kuwaletea zaidi na zaidi, kuhakikisha wapate maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitaje mambo machache ambayo yamefanyika pamoja na hayo madarasa. Tumepata fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya, ambayo tumepata fedha kwa ajili ya ICU na vifaa vingine muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hili nimelitazama kwa heshima ya kipekee, na ndio nasema sasa hapa kuna umuhimu wa kuunga mkono juhudi hizi ili tuendelee kuwatumikia wananchi wetu ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya shilingi milioni 470 kata ya Kinyeto pale katika kijiji cha Mkimbii. Hili linaenda kukomboa watoto wetu ambao walikuwa wanakosa elimu, wanatembea umbali mrefu kufuata huduma ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kama haitoshi, kwenye barabara tumepata mamilioni ya fedha. Kwa mara ya kwanza tumepata bajeti mara tatu ya kawaida. Tulikuwa tunapata milioni 600. Mwaka huu wa fedha tumepata shilingi bilioni 2.2. Sasa barabara zinatengenezwa na kazi inaendelea, lakini niombe tu hapo kwamba kuna changamoto kidogo. Kuna madaraja mawili yanakula watu kila mwaka. Kuna daraja la Mgori, daraja la Mpambaa. Madaraja haya niombe Mheshimiwa Mwenyekiti yafanyiwe kazi, yajengwe, yanyanyuliwe. Wametengeneza zile drift. Sasa maji yanapopita juu, juzi hapa katikati daraja la Mgori, mama wa watu ameenda kujifungulia pale darajani, maanake ameshindwa kuvuka wakati anaenda hospitali. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lifanyiwe kazi, tuhakikishe miundombinu yetu ya barabara inakaa vizuri na haya madaraja yakanyanyuliwe. Lakini hapo hapo kwenye barabara kuna suala hili la Barabara za miji midogo pamoja na makao makuu ya halmashauri za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii imetuletea shilingi bilioni 2 na mamilioni mengine mengi kujenga jengo la halmashauri. Hatuwezi kuwa na jengo zuri lakini barabara.